Itawezekana.
Usiogope, Ukiona mtu anakuvutavuta shati, achana naye.
Usiogope.
Tena mgeukia hata wewe jirani yako, mwambie usinivute shati, mwambie usinivute shati tena, uniache kabisa, nataka kwenda. Haleluya, mpe Yesu makofi. Tunataka kwenda. Watu wanaotukwamisha tuachane nao, tuwaweke pembeni. Amen. Kwa nini tushindwe hekima? Mungu ameachilia hekima. Amen. Unaona shetani anapotupiga padogo sana. Limekuwa kanisa la agano la kale, kanisa la mambo ya sanamu sanamu, kila mtu kujiona mwamba. Mwamba ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Mwamba ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Mwamba ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Nataka nikwambie, mwamba ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye mwamba, zaidi ya hapo hakuna mwingine. Huyo ndiyo mwamba. Kina Farao walijiona mwamba, wakazama bahari ya Shamu. Kina Kora walijiona mwamba, ardhi ikapasuka ikawameza. Mwamba ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye Bwana aliye hai, amefufuka tena yu hai. Maisha yetu yamekombolewa, uzima umetokea, fahari imeonekana, nguvu imetawala, uwepo umeonekana. Wasiookoka wanaokoka, hata wale ambao Bwana amewakusudia wanaiona neema ya Kristo. Sikia hii, sikia hii itakusaidia, ndio ninakuaga nayo. Sikia hii itakusaidia. Ngoja nikwambie, tulipokuwa tuna utamu, Mungu ametupa utamu, walitutafuna wakafurahia utamu wetu. Tulipoisha utamu, wakatutema kama bigijii. Oh, bila kujali mahali tunapoenda kuangukia. Wengine walitemwa wakaangukia kwenye jalala kama sisi, wengine walitemwa wakaangukia kwenye mitaro, wengine walitemwa.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Baba, unaweza,